Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Mwadui FC, na hii ni ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kwa Faisal Salum aliyefunga mabao mawili, Bakari Nondo Mwamnyeto team captain wa Yanga akiongoza wenzake, lakini pia anaonekana kamishna wa mchezo huu akiwa pamoja na waamuzi, kamishna akiwa ni Abu Sufiani Silia kutoka Iringa, mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga. Huyu ndo Godfather wa Bujumbura, Antibiotic Said Ntibazonkiza, unaweza kusema Saido Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa wa Burundi akicheza timu ya taifa ya nchi hiyo kwa maana Intamba Murugamba. Mechi iliyopita akifunga free kick tamu, free kick bomba kwelikweli katika bao la tatu kwenye mechi ambayo walishinda 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting. Mwadui wao wamekuwa na matokeo mabaya kwelikweli na tayari wameshashuka daraja rasmi. Kikosi cha Yanga leo bila shaka ni mvuto kuona Kibwana Shomari akicheza fullback ya kushoto kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Yanga, Paul Godfrey Nyang'anya akicheza kulia, yakiwa ni mabadiliko ya kiufundi ya kawaida tu, Adeyum Saleh akiwa nje kwa maana ya bench, na kocha Nasruddin Mohamed Alinabi anasema amecheza michezo mingi hivi anahitaji kumpumzisha, lakini pia Saidi Ntibazonkiza akianza leo kama ilivyo kwa Faruku Shikalo ambaye pia ameanza. Kikosi cha Mwadui, Anset Revocatus, Roshwa Rashid wakiwa ni washambuliaji wawili wa mbele. Kiungo cha chini Makiada Makolo, juu yake yuko Marikiadi Mazela, wakati wale Yanga akishambulia kutoka kulia kushoto ni Hashim Mohamed. Mwamuzi wa mpambano huu Omar Mdoe kutoka Tanga, Babasia huyo. Line 1 ni Arnold Bugado kutoka Pwani, line 2 ni Sande Komba kutoka Kilimanjaro. Mwamuzi wa akiba reserve referee ni Abubakar Mturo hapa Dar es Salaam. Mohamed Nasruddin Ali Nabi, kocha Mtunisia ambaye ndio pia kocha mkuu wa Yanga akiwa ametulia hapa. Salhina Mjengwa, kocha wa kikosi cha Mwadui FC, soe kufundisha pia Mtibwa under 20 pamoja na EF Sports Club ikiwa daraja la kwanza na la pili pia. Dakika moja ya ukimya kuomboleza kifo cha rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda. Pumzika kwa amani KK Kenneth Kaunda. Ramadhani Kabwili baada ya kupita muda mrefu kutokuonekana katika bench yuko pale. Assalamu alaikum popote pale ulipo, na kusalimu sana, heri ya siku ya kina baba duniani popote pale ulipo. Kama we ni baba, jishike kifua chako, jigonge gonge, sema mimi ni mwamba, lakini kwa jasho lako baba utakula. Chapa kazi na kazi iendelee. Mimi ni Baraka Mpenja, nitakuletea siku kubwa kabisa ya mchezo huu. Mwadui akitafuta bao la mapema kabisa, Hamza sema ni goal kick. Na umo kwenye gemu hii wapo akina baba umo kuna akina baba pia, kwa hiyo nao ni siku yao ya akina baba duniani. Nafasi hiyo Rashid alijaribu kumtafuta katika njia Hashim Muhammad. Feitoto Abdallah anajaribu kuondoka, bado Feitoto anamkatia Fisto Abdul Razak, pasi sambusa ile Saido Ntibazonkiza, ni Ntibazonkiza, cheza goalkeeper, corner goal. Godfather Bujumbura, antibiotic alisukuma moja mbili tatu, akaachia kombora lile bakora matata kwelikweli. Goalkeeper Musambisa akaifuta ile, ni kona kwa wananchi Yanga. Jora Nation Mgeveke wampoteza vijana Mwadui. Zawadi Mauya, Mukoko Tonombe, Mwalimu Paul Godfrey, Boxer anamlaza mtu chini Boxer anapoteza mali. Jackson Shiga Marikiaga Mazela anamwekea katika nafasi Roshwa Hashim anamgongea kwenye njia sasa, Wallace Kiango. Kiango eka cross katika nafasi lo, wow! Wow! Bao tamu kweli kweli. Wachimba almasi hawa Mwadui Football Club. Cross bomba ile. Cross ya thamani kama almasi kama anavyochimba wao, inamkuta Aniset Revocatus. Revocatus waweza kumwita Revo, anamshangaza Nasruddin Ali Nabi, macho amemtoka tu akishangaa imekuwaje hawa. Tazama cross tamu kweli kweli, Wallace Kiango alipokea mali ile akamimina cross dongo tamu kweli kweli. Hiki ni kichwa kimoja ambacho kinafungwa cha thamani ya almas, unaweza kukiuza milioni 100 za Kitanzania na mteja asilete mashaka. Goalkeeper Faruku Shikalo alijaribu kuifuata ile, lakini akaishia kugonga chini tu pwa. 1-0 Mwadui FC wakiongoza Aniset Revocatus. Deus Kaseke Hamza sema ni foul. Fiso Abdulrazak yuko chini, alikwenda pale Joram Mgeveke akapita na Fiso Abdulrazak. Salhina Mjengwa akitoa maelekezo sasa kwa Marikiad Mazela. Wakati huo Saidoni Manzonkiza ametulia. Mwamuzi asema Elia Isaya njoo hapa na mwenzio Hashim Muhammad yuko pale. Antibiotic Saidoni Manzonkiza, Godfather wa Bujumbura. Hii free kick iko pembeni kidogo. Salhina akielekeza kaeni vizuri katika ukuta wenu hapo. Saidoni Wansonkiza katika njia mko. Wananchi wanarejea mchezoni, wanasema sisi ni vidume, sisi ni vibaba kweli kweli. Faruku akigonga makofi pale kwamba angalau mmesuuza roho yangu, anaambia mtajibeba. Alo, anawakoga Mwadui. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda juu akasema heri akina baba Mwadui, ninyi ni kama watoto tu, acha turejee mchezoni. Magoli yote yakifungwa kwa vichwa hapa. Amekwenda juu akaganda sekunde 3, goalkeeper amejaribu kudive, ameambulia maumivu tu. Licha kwamba Mwadui ameshashuka daraja, dirisha ama kipindi kile cha usajili kinakaribia, kwa hiyo lazima kila mtu apambane peke yake katika nafasi sasa ile. Deus Kaseke anamwekea Fei Toto kwenye njia. Fei Toto, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Fei Toto Abdallah amekuwa mcharo, amekuwa moto kweli kweli. Salihina amekodoa tu, haelewi. Wananchi ambia tulieni, tulieni. Anaonyeshwa kadi ya njano defender ule Joram Mgeveke alikubali aisha, manake Fei Toto alishaingia ndani ya eneo la hatari. Fei Toto alicontrol na akasema njoo, niko ndani ya eneo la kujidai, ukinigusa ni penalty, na amefanikiwa baada ya kupata bugdha kutoka kwa Joram Mgeveke. Na Toto akamwambia mwamuzi uko wapi? Kama uwezo anao, kwa nini ananiangusha?
Feito Abdallah miongoni mwa viungo washambuliaji bora sana katika soka la Tanzania, anapewa nyota wa kimataifa wa Burundi Fisto Abdul Razak, na bleach zinapepea namna hii. Wazungu wamo hawamo, usije ukasema ni bleach, labda ndo nampendezesha. Acha tuone. Fisto Abdul Razak anaifuta goalkeeper Musa Mbisa anapongezwa bila shaka, ambia simuogopi huyo wa bleach, huyo wa bleach simuogopi. Faruk ambia twende, ndivyo ilivyo. Faruk cheza na Bakari Nondo, Mukoko Tonombe, Kibwana Shomari, Bakari Nondo, Kibwana Dickson Job. Dakika 45 zimekamilika katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Vodacom Premier League, Yanga bao moja, Mwadui moja, Musa Mbisa akifuta mkwaju wa penalty wa Fisto Abdul Razak baada ya Feitoto Abdallah kuangushwa na Joram Geveke. Alimtazama akasema, mmenipa nani wa kupiga penalty? Huyo wa bleach sawa, tutakwenda pamoja, acha tuone. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Fisto Abdul Razak hupati tabu kumtambua kutokana na bleach ambayo ameiweka katika kichwa chake. Tukio kubwa kipindi cha kwanza kwake ni kukosa mkwaju wa penalty dhidi ya goalkeeper Faruk Shikalo, na toka amesajiliwa na Yanga amefunga bao moja tu, assist mbili. Goalkeeper Faruk Shikalo naye akiwa langoni amesharuhusu bao kutoka kwa Anicet Revocatus. Kabumbu imeshaanza, tuko live Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Vodacom Premier League, bao la Bakari Mwamnyeto kwa kusawazisha, lakini Mwadui akianza kufunga kwa Anicet Revocatus kipindi cha kwanza. Utaendelea kuwa nami Mwamba wa Malila Baraka Mpenja, sauti ya radi, kukuletea simulizi nyingine babu kubwa hii. Kaseke anaweza akaamua wakati wowote. Anicet, Anicet, unapochomwa sindano kama hii usitingishike, usitingishike, itakatika na itakatikia ilipoingia pale. Faruku Shikalo anapigwa bakora moja. Feitoto haelewi atazame wapi, anachokiona ni cheche tu kutoka katika bunduki moja matatu iliyopigwa na yule yule wa dakika ya 7 kipindi cha kwanza, Anicet Revocatus is hero. Yeye ni shujaa. Ilianzia tobo kwa Feitoto, akatobolewa tobo ile, ameachia bunduki ambayo goalkeeper Faruku Shikalo ilibidi asitingishike, sindano ingie, ingekatikia ndani ile lingekufa jitu hapa. Anicet anaachia bunduki moja matata kwelikweli, bao maridadi, anajikunyata haelewi. Na wengine wanasema ingawa tumeumia kupigwa la pili, lakini huyu ni mwanaume na huyu ni baba kwelikweli katika siku ya kina baba duniani. Au ndio siku ya kufa nyani, miti yote huteleza? Hilo ni swali, bado kuna dakika za kujibu huo msemo.
Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Je, huo msemo utajidhihirisha hapa ama wananchi watarejea mchezoni? Tunao nafasi ya kushuhudia mechi bado iko live kwa dakika 4 zaidi. Hapa ni Stadio Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Feitoto Abdallah, TK Master Tuisila Kisinda. Haijawa mwisho mpaka iwe mwisho. TK Master cheza vizuri sana sasa. Makiadi Mazela, Mwadui wako behind the ball, wako nyuma ya mpira. Dickson Job, twende sasa, anaambia Mwamnyeto twende. Pasi tamu, Mukoko Tonombe, shimo liko pale, kete imetumbukia. Faisal anajaribu kuingiza King, King inakwenda kwa Mkoko. Mwadui anasema King hiyo inahusu. Aloho, mtajibeba twende huko kwa kwenu. Yanga wanapambana kuhakikisha wanazuia njia. Mwadui anasema mtajibeba wananchi, ambia mjibebe nyie. Dickson Job, Paul Godfrey Boxer, mechi iko live kwa dakika 3 zijazo. Wanapoteza wananchi. Jackson Salvatore Shiga, Jack. Yanga wana retain possession, wamekata umeme. Dickson Job anapanda mwenyewe, anamtokea TK Master. TK Master anamtafuta katika njia ya Waziri Junior. Deus Kaseke anamsetia Yakuba. Timu kubwa ni kubwa, mchezaji mkubwa ni mkubwa. Hawa ni wananchi, vigogo wa soka la Tanzania. Anset anasema imekuwaje? Wananchi wanasema hii ni Dar es Salaam. Taarifa ya habari iwafikie mikoa yote ya Tanzania. Taarifa ya habari iwafikie popote mlipo Afrika Mashariki na ulimwengu wote wa soka kwamba the master ni Yacouba Songne, shujaa ni Yacouba Songne, akiweka bao la pili, aki-equalize scoreboard 2-2. Tazama utamu ulipoanzia. TK Master alimwaga maua, alimwaga upendo, Waziri akaikosa. Kaseke amepiga pass ya bilioni 2, Yacouba Songne akatumbukiza katika engo ambayo goalkeeper amejaribu kwenda, akajikuta mpira umekwenda kwenye nyavu. Yakuba akamwambia rokote kurunyavu bro. Mabibi na mabwana, 2-2 on scoreboard. Ladies and gentlemen, Yanga 2, Mwadui 2. Dakika zinaeloma kweli kweli. Yacouba Songne anokea TK Master, TK Master, Waziri, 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 Waziri. Huyu sio waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni Waziri Junior Shentembo. Anafanya maajabu jioni leo. Wananchi wanasema we are big bro. Sisi ni klabu vigogo Afrika, vigogo Tanzania. Hashimu analia, Mbisa analia, wananchi wanafurahi. Hii furaha imefika kileleni kwa wananchi. Yakuba amewekea TK Master pasi ya upendo wa agape, pasi ya kuombea mkopo benki yoyote duniani. Waziri Junior anateleza kama mlenda, weka bao la thamani kweli kweli, bao linalowafanya wananchi waione dunia ni yao. Mwadui anajibeba. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya Waziri Junior. Hii ni maajabu ya soka, haijawa mwisho mpaka mwisho. Anayelia mwisho ama anayecheka mwisho ndo mwenye furaha, anayecheka mwisho ndo mwenye furaha. Mwadui ametulia tuli, wanajishangaa kwamba sisi ni underdog. Makiada haelewi. Salihina Mjengwa na mkufu wake ule anashangaa, anasema ya tumekaza we. Mbisa anasema tumekaza we.
Tumefulia mwishoni, haelewi nini kimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Waziri Junior, kabumbu imeshaanza, tuko live Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Dakika za nyongeza, Big Club ndani ya Tanzania inafanya maajabu katika uwanja wa nyumbani. Yanga onyesha kwamba mkubwa ni mkubwa. Paul Godfrey Boxer, mechi iko live, bado kabumbu inaendelea. Mkoko Tonombe mwalimu. Yanga wanapiga soka. Hii ni dramatical win, dramatical win, ushindi wa maajabu. Super sub, sabu iliyofanywa na head coach wa Yanga Mohamed Nasruddin Ali Nabi imeclick. Yakuba na Waziri Junior wameingia na magoli yao. Tabasamu wanana, tabasamu mwa wananchi mwa, uwanja unalipuka kwa furaha. Nasruddin anamkumbatia Salina Mjenga kwamba bro, umenipa tabu, nimeteseka. Amset aliyechoma misumari miwili haelewi nini kimetokea. Feitoto Abdallah anapongezana na vijana wa Mwadui ambao walipambana sana kumng'ang'ania muoshaji Yanga kama maiti, lakini mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Kila mtu ana furaha hapa. Ushindi kama huu ni mtamu bro. Mabibi na mabwana, tazama Yakuba alimuona mzee wa Turbo TK Master, alipiga pasi elekezi, pasi moja hivi ambayo usipowatambua wachezaji kama mgeni unaweza ukasema ni Old Trafford England pale, au ni Allianz Arena pale jijini Munich. Kumbe tuko Dar es Salaam. Mwamba wa CCM Kirumba anaonyesha umwamba ndani ya Benjamin Mkapa akifunga bao la ushindi, bao la kuwapa raha. Macho anataka kumtoka akifurahia, watu wanalia kwa furaha hapa. Waziri Junior ndo shujaa. Wow. Wow. Hii ndo maajabu ya football. Musa Mbisa huko chini haelewa atokee wapi. Kaseka naambia kaka, sindano ameingia. Anayekucheka leo atakushangilia kesho. Selfie zinahusika. Faruku naye anasema njoo hapa. Hapa ni mambo ya kupiga selfie. Uwanja uko burudani kwa wananchi. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya njano. Mashabiki hawaelewi, walie wafurahi, walie wacheke. Mbisa ameinama, lile taulo lina siri nyingi kweli kweli pale. Unaweza kusema anajifuta jasho au machozi au hataki watu wamuone, lakini anambia bro, hii ni football. Wanasema ijawa mwisho mpaka uwe mwisho. Dakika 3 2 zinaweza zikabadili kila kitu. Kazi kubwa ambayo imefanyika kwa Mwadui, mambo yamevurugika. Feitoto Abdallah amekuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo huu wa leo. Rasta za goalkeeper zinasisimuka kwa uchungu kweli kweli. Crispin Auli yuko pale kwa ajili ya mahojiano katika mechi ambayo Yanga ameshinda kimaajabu Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.